Habari za jioni mtazamaji wa Clouds TV, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu Januari 25, 2016, na kukaribisha sana katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Tuanze na habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameendelea na mtindo wake wa kutumbua majipu, ambapo kisu chake leo kimeishukia mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Tamim Adam anakuja na taarifa kutoka Ikulu.
Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa Dickson Maimu. Kuondolewa kwa mkurugenzi huyo kunafuatia kiasi cha shilingi bilioni 179.6 zilizotumika kwenye mchakato wa vitambulisho vya taifa, huku kasi ya utolewaji wake ikiwa wa kusuasua. Akizungumza kwa niaba ya Rais, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue anabainisha.
Rais ameelekeza kwamba mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma PPRA wafanye ukaguzi maalum wa manunuzi yote ambayo yamefanywa kule NIDA. Alafu pia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali naye afanye ukaguzi maalum wa mahesabu ya NIDA.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli pia ameagiza Wizara ya Mambo ya Nje, Afrika Mashariki na Ushirikiano wa Kikanda na Kimataifa kuwarejesha nyumbani mara moja mabalozi wawili ambao mikataba yao imeisha.
Na mabalozi hao ni Bi Batilda Salha Buriani ambaye alikuwa balozi wetu Tokyo, Japan, na wa pili ni Dr. James Alex Msekela ambaye alikuwa balozi wetu Roma, Italia.
Rais ametengua uteuzi wa mhandisi Madeni Juma Kipande kabla hajathibitishwa kwenye cheo cha katibu tawala mkoa wa Katavi kutokana na utendaji kazi usioridhisha.
Baada ya taarifa hiyo kutoka Ikulu, na sasa tuelekee Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Majaliwa ya wakazi wa mabondeni ambao nyumba zao zimekumbwa na zoezi la bomoa bomoa bado ni kizungumkuti baada ya kesi kuahirishwa tena. James Liatu amehudhuria mahakamani hapo na taarifa yake inasomwa na Sofia Kesi.
Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha ardhi imeahirisha hukumu ya zuio la kesi ya bomoa bomoa kwa wakazi waishio maeneo ya bonde la Kinondoni kutokana na hukumu ya kesi hiyo kutokamilika. Akizungumza na wananchi waliojitokeza kujua hatima yao, wakili wa upande wa walalamikaji Abubakar Salum ameeleza kuwa hukumu hiyo itatolewa siku ya kesho majira ya saa 8 mchana.
Ni kwamba leo ilikuwa tupate maamuzi ya mahakama kuhusiana na maombi yetu yalivyosikilizwa, lakini mahakama inasema kwamba bado kuna vitu wanamalizia. Kwa hiyo ametuomba tuje kesho saa 8 mchana atakuwa amemalizia kuandika maamuzi yake.
Mbunge wa jimbo la Kinondoni kupitia chama cha wananchi CUF Maulid Ntulia alifungua kesi hiyo akitaka wananchi wapatiwe sehemu mbadala yenye usalama zaidi.
Naam, wafanyakazi wa kampuni ya ujenzi ya CRJE iliyopo Kurasini jijini Dar es Salaam wamegoma ili kushinikiza kupatiwa mikataba ya ajira baada ya kuitumikia kwa miaka 20. Riza Jedius yeye ameshuhudia mgomo huo na kutuandalia taarifa ambayo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika lango la kuingilia kampuni ya ujenzi ya CRJE iliyopo Kurasini jijini Dar es Salaam baada ya wafanyakazi wa kampuni hiyo kugoma kuendelea na kazi ili kushinikiza haki yao. Mkusanyiko huu ukaashiria kusitishwa kwa kazi, wafanyakazi hao wakiushinikiza uongozi kuwaajiri baada ya kuitumikia kampuni hiyo kwa zaidi ya miaka 20 kama vibarua.
Kilio cha wafanyakazi hao, wamefanya watumwa ndani ya nchi yao. Wanafanyishwa kazi kama enzi za utumwa, wakati leo sio enzi za utumwa. Na sio kwamba serikali haitambui hili. Serikali inatambua, isipokuwa wapo viongozi wa serikali kuanzia wizara ya kazi na ajira, wapo makamishna ambao sio waaminifu. Wamekuwa wakichangia kwa 100% kukandamiza haki za wafanyakazi.
Sisi tukiwa wajawazito tunaambiwa kazi hamna, ukirudi basi, ukiondoka basi. Kwa hiyo wajawazito tunachotaka tupate na sisi leba, tukae kama miezi miwili mitatu, na tukifiwa Hatujulikani, yani ukiumia haulipwi. Kwa hiyo tunachoomba serikali tusaidie.
Clouds TV ikataka kupata ufafanuzi juu ya mgomo huo kutoka kwa uongozi, lakini katika hali ya kushangaza, watendaji wakuu wa CRJE wakatokomea kusikojulikana. Ni nini kauli ya kamishna wa kazi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana na walemavu juu ya sakata hilo?
Kwa mujibu wa hii sheria namba 6 ya mwaka 2014, ziko hatua ambazo tunapaswa kuchukua tunapokutana na mapungufu kama haya. Hatua ya kwanza ni kumpa mwajiri maelekezo, kumpa elimu pia namna gani arekebishe zile kasoro ambazo zimekutwa. Kwa hiyo mwajiri huyu alipewa maelekezo ya kurekebisha hayo mapungufu yabainika.
Ni taarifa yake Ruiza Gedius ambayo imesomwa hapa studio na Jacqueline Kombe. Shirika lisilo la kiserikali la Msichana Initiatives limefungua kesi ya kupinga vipengele vya sheria vinavyotoa mwanya kwa mtoto wa kike kuolewa akiwa na miaka 14 kwa kibali cha mahakama na miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi. Ntibashima Edward yeye amefuatilia sakata hilo katika Mahakama Kuu ya Tanzania na kutuandalia taarifa ambayo inasomwa na Musa Memba.
Mwaka 1971 ni mwaka ambao umeweka kumbukumbu chungu kwa wanaharakati na watetezi wa haki za binadamu. Kila wanapojaribu kuondokana na kumbukumbu hiyo ambayo husababisha maumivu makali kwao, inawawia vigumu. Hii ni kutokana na kupitishwa kwa sheria ya ndoa ya Tanzania ya mwaka 1971 ambayo inahusu mtoto wa kike kuolewa akiwa na umri mdogo. Hawajakata tamaa na hatimaye mwanaharakati huyu anaamua kufungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania kupinga sheria hiyo.
Nikiwa kama msichana na nikiwakilisha sauti za wasichana wengine ambao kwa namna moja au nyingine labda wanashindwa kujisemea, na mimi nimekuwa moja ya watu ambao kupitia kazi yangu nimekuwa natembelea huko walipo na kuona changamoto ambazo wanakutana nazo kutokana na ndoa hizi za utotoni.
Shauri hili lengo lake kubwa ni kutaka kipengele cha sheria ya ndoa ambacho kinaruhusu mabinti chini ya miaka 18 kuweza kufunga ndoa. Tumeona hili ni tatizo na ni changamoto kubwa sana kwa ndoa za utotoni. Kwa serikali imekuwa ikipambana na ndoa za utotoni, lakini inashindwa kufanya kwamba tunapaswa kuwa na msingi mzuri wa kisheria wa kuweza kupinga ndoa za utotoni.
Ni miaka 35 sasa imepita tangu kupitishwa kwa sheria hiyo. Kwa nini hatua hizo zinachukuliwa sasa?
Kuna tafiti mbalimbali zimefanyika na mashirika ya hapa Tanzania, mashirika ya kimataifa, inaonyesha kabisa kwamba sheria hii inaminya haki ya mtoto wa kike. Lakini kwa namna moja au nyingine, na tunashindwa kuelewa kwa nini wanasiasa wetu, lakini pia hata serikali imekuwa inajivuta sana kwenye kubadilisha hii sheria.
Vipengele vinavyopingwa katika kesi hiyo ya kikatiba yenye namba 5 ya mwaka 2016 ni kifungu cha 13 na 17 vya sheria ambavyo vinatoa mwanya kwa watoto wa kike kuolewa wakiwa na miaka 14.
Na kampuni ya simu ya Halotel imejenga darasa maalum katika shule ya sekondari ya Lugoba lenye huduma ya internet. Saleh Masud anakuja na taarifa kamili.
Ingawa shule nyingi hazifikiwi na fursa ya huduma ya internet, bado sekta ya mawasiliano nchini imeelezwa kuwa moja ya nyenzo muhimu itakayowezesha kupatikana kwa maendeleo ya haraka mijini na vijijini. Kampuni ya simu ya Halotel inaiona changamoto hiyo na kuamua kujenga darasa maalum katika shule ya sekondari ya Lugoba mkoani Pwani na kuweka jumla ya kompyuta 19 ambazo zimeunganishwa na internet tayari kuwawezesha wanafunzi na walimu wa shuleni hapo kuzitumia katika masomo yao.
Tumenufaika kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana ya kwamba tunapata sasa nafasi ya kupata material mbalimbali kwa ajili ya kufundishia watoto wetu, lakini pia vijana nao wanapata nafasi ya kuja kusoma zaidi baada ya kuelekezwa na walimu wao.
Lakini sasa baada ya kuwepo kwa hizi internet, kwa sasa walimu, yani imetusaidia kwa kiasi kikubwa, especially kama mimi nafundisha haya masomo ya civics, historia. Kwa hiyo unakuta sasa kuna vitu vingi ambavyo ni current natakiwa nivifahamu na wanafunzi wangu wavifahamu. Kwa hiyo through hizi internet naweza nikaja hapa nika access nikajua nini kinaendelea leo saa ngapi, kwa hiyo nikaenda hata nikafundisha watoto wangu na wenyewe wakawa wako updated.
Je, wanafunzi nao wamepokeaje ujio wa kompyuta hizo zenye huduma hiyo ya internet?
Umetusaidia sana kwa sisi advanced level ambao vitabu vyetu ni vya gharama sana. Umetusaidia sisi kupata Msaada wa vitabu online ambao tunaweza tukadownload vitabu na tukasoma tukapata material.
Unakuta sometimes labda mwalimu amefundisha kitu darasani, sijaelewa. For example, nilikuja hapa kudownload labda nani Igneous Rock. Nilikuwa nasikia tu kama Igneous Rock labda inaformiwa labda after cooling and solidification of molten material, nilikuwa sijui ni kivipi. Lakini baada ya ujio wa internet huu kuja kudownload hapa ndo nikaona ni kivipi yani. Kwa maana hiyo kwa mpaka sasa hivi yani mtu hata niulize ghafla tu hivi labda hebu nielezee labda Igneous Rock inaformiwa vipi, nina uwezo wa kuelezea.
Mwisho wa habari Tanzania. Na sasa ni zamu ya Mwewe ambaye analetwa kwako na Halotel. Hebu tuone leo ameelekea wapi.
Moja ya jambo ambalo ni muhimu sana katika ujenzi wa barabara, mwewe anajua kuwa ni alama. Nadhani hata na nyinyi mnaelewa hivyo. Sasa mwewe ameshangaa mno kuona katika barabara ya Bagamoyo maeneo ya Tangibovu pale urefu wa mita 200 tu kutoka kituo cha Kwakomba hadi shule pale, alama tatu muhimu za kuongozea barabara zimeanguka chini kabisa kabisa, na hakuna yoyote yule aliyefanya mpango wowote wa kuzinyanyua. Hivi ni kwa nini lakini wahusika mnakuwa na dharau namna hii? Ndugu zangu, tafadhalini sana eleweni kuwa wajenzi walioziweka alama hizi wakati walipokuwa wakijenga barabara hii sio kama walikosea kuziweka. La hasha, walifanya hivyo ili kuepusha ajali katika barabara hii. Hivyo kama zimeanguka au zimeangushwa, basi ni wajibu kwa wanaoitunza barabara hii kuzinyanyua na kuziweka sawa, sio kuziwacha kuanguka chini namna hii kwa zaidi ya wiki mbili sasa. Mwewe anajua kuwa alama zote hizi anazokuonyesha zina maana kubwa sana, lakini leo hizo hapo chini zinalamba mchanga na wahusika mnaziangalia tu. Jamani, waliotujengea barabara hii wakipita na kuiona hali kama hii watatudharau wa Tanzania. Mwewe hapendi aibu hapa. Sasa hebu nendeni haraka mukazifanyie mpango. Kutoka Tangibovu mwewe anaruka huyo.
Hiyo ndiyo kazi yake Mwewe. Na sasa tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.